Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Mimi ni Kevin Novati. Karibu kwenye taarifa zetu mbalimbali, nikueleze kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuhusiana na ligi kuu ama ligi ya mabingwa Afrika. Mashabiki wa kikosi cha Daring Club Motema Pembe, kama unakumbuka, alishia kuchezea mchezaji wa Simba Captain Musa Hassan Mgosi ambaye sasa yuko katika benchi la ufundi la Simba, na wameahidi kuifanyia Simba wema tu pale ambako atatua Kinshasa nchini Kongo. Ahadi ya mashabiki hao inafuatia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Simba ambayo itavaana na AS Vita wikendi hii jijini Kinshasa siku ya Jumamosi. AS Vita na DC Mapembe ni wapinzani wa jadi kama alivyo Simba na Yanga, na mashabiki hao wameahidi kuipokea Simba na kuisaidia kila jambo pale watakapotua tu pale Kinshasa. Waambieni Simba waje, tuko tayari kwa ajili ya tunafurahi kuwapokea na tunajua mbinu na mienendo yote ya AS Vita, alisema Allen Moklin. Moklin ameiambia Raylisha Online kwamba wao hawafurahishwi na ushindi wa AS Vita. Unajua wao ni wagomvi, sisi ni waungwana. Tunajua Simba ni timu kubwa na tutafurahi ikiwafunga hawa watu wagomvi, alisema Moklin. Katika kundi D, Simba inaongoza ikifuatiwa na vigogo Al Ahly ya Misri, zote zina pointi 3, na AS Vita inashika mkia, hivyo itakuwa ikipambana kufa au kupona kuhakikisha inapata pointi 3 katika mechi yake ya kwanza nyumbani baada ya kupoteza ile ya kwanza ugenini wakilala kwa mabao 2-0 dhidi ya Al Ahly. Lakini pia mshambuliaji wa kimataifa wa Simba Emmanuel Arnold Okwi amesema alikuwa anashindwa kuonyesha kiwango cha juu kutokana na kusumbuliwa na maumivu yaliyokuwa yanamfanya ashindwe kuonyesha makeke uwanjani. Okwi alifanikiwa kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3 mbele ya Waarabu J Saur ya Algeria baada ya kufunga bao 1 na kutoa pasi 2 za mabao. Kwa sasa nipo fiti, nitaendelea kupambana kwa ajili ya timu yangu. Nilikuwa nashindwa kufanya vizuri kutokana na kusumbuliwa na maumivu ya mgongo, ila kwa sasa maumivu yamekwisha, ni mwendo wa kazi tu, alisema Emmanuel Arnold Okwi. Lakini Simba watakuwa na kazi Jumamosi kama nilivyokueleza kuiva AC Vita ya Kongo kwenye mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika siku ya Jumamosi. Afe kipa afe beki, lazima mshindi apatikane kunako mchezo huo na kujihakikishia nafasi zaidi. Simba wamejipanga na watasafiri kuelekea huko, na tayari zimetangazwa viwango rasmi vya kusafiri kuelekea nchini Congo DRC Kinshasa, pamoja na gharama za malazi na kila kitu pale Kinshasa, na siku ya kurejea pia ishapangwa na Haji Manara ameposti na yote hayo yamekaa vizuri. Nikwambie endelea kukaa hapa hapa Raylisha Online TV, mengi yatakujia siku ya Jumamosi. Ni siku pekee ambayo itakuwa ni Simba pia kuonesha tena Watanzania kwamba wao ni wawakilishi pekee wa nchi ama wa taifa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tusubiri kuona yapi yatatokea. Emmanuel yuko, Phil Kalkit, wachezaji wote wametajwa kwamba wako vizuri, kasoro tu Erasto Edward Nyoni, yeye bado atakuwa hali yake si njema kwa sababu ilitajwa ni mwezi mmoja na wiki moja mbele, maana yake wiki 6. Mimi naitwa Kevin Novati, endelea kwa nasi, nikutakia wakati mwema. Panapo majaliwa na uhai nitakuletea taarifa zingine mbalimbali kadri zitakavyoendelea kujaliwa.